Na leo kama utapita, kuna jumpsuit kwa ajili ya watoto ziko pale shilingi 11,000 peke yake, lakini pia unaweza ukabatika suti shilingi 30 na 25. Pia unaweza kuchagua vile ambavyo huwa unatamani kudress na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Shukrani sana kwa wewe ambaye tuko sawa, asante kwa sababu tuko pamoja sana. Karibu sana Edom.
Naam, asante sana.
Habari za kwenu mzee?
Habari za nyumbani ni salama kabisa.
Najua kidogo hiyo mic nikupate vizuri.
Okay.
Hapo hapo kwema.
Kwema kabisa.
Habari za wapi? Mimi najua unakaga Mbalizi, sijajua kama niko right.
Mimi sana saizi naishi eneo la Mwanjelwa lakini nyumbani Iyunga.
Kiunga.
Yeah, Iyunga yenyewe ndo nyumbani.
Kwa nini umeamua kuishi Mwanjelwa?
Nimeamua Mwanjelwa nadhani ni kama tu kijana vijana wengine watafutaji. Baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo, nikaamua basi niendelee kuishi huko huko nikiwa naendelea kujiwekeza kama kijana.
Sawa, ni mara chache sana kuona waimbaji wamesoma kwa sababu wao wanaamini Mungu kawaita, kwa hiyo wanaamini kufanya kazi tu. Yani wao wanachokiamini zaidi ni kwamba kama inawezekana basi ni kuuza album na kuomba mialiko zaidi ya mikutano. Kwa nini ulikuwa na taswira nyingine kwamba uweze kusoma huku ukiwa unaimba?
Mi kwanza uimbaji ni huduma ambao kama ni huduma kama nyingine ambazo wengine unakuta ni wainjilisti, wengine ni walimu, lakini wengine ni wachungaji. Mimi uimbaji ambao naufanya ni huduma kwa lengo la kumtangaza Kristo, lakini ni kiu yangu kubwa, hata najua hata hapa bado sijafika, nahitaji sana kuhudumia vijana walio sehemu mbalimbali. Hiyo ndo kusudi langu, hata sijapanga hata habari ya album, sijui kuuza album, sijategemea sana hiyo hilo, hata sitegemei sana mialiko. Mialiko kama itatokea basi ndaenda, kama hamna mi naendelea kufanya kazi ya Mungu sana.
Au sio?
Yeah.
Sawa, tuzungumzie kazi ambayo hii umetoa, sijaona kama album tayari imeshatoka na sasa hivi kwa sababu vijana wengi wanategemea kwamba wakiwa na album ndio watauza. Ndio wengi sana tunaona kabisa hawana kazi, ila wanaamini kile wanachokifanya kama wanaimba, wanaamini kupita mitaa kwa mitaa wakauza kazi zao ndio wapate hela, na tunaona madirisha mengi ya album wasambazaji wamefunga milango yao hawapokei, na nyie mnategemea muuze album ili mpate pesa. Unafikiri nini ambacho kitawakuta baadhi ya waimbaji?
Yaani cha kwanza hapo ambacho kinaweza kuwakuta hasara, kwa sababu inawezekana mtu anakuwa anafanya kitu kwa kurupuka au kwa kufuata mkumbo, kwamba anakuwa anafanya kitu fulani lakini hajui matokeo ya kile kitu. Okay, sawa, tunajua ipo ni dhana ambayo imezoeleka tangu miaka ya mwanzo tu, tangu walivyoanza kuimba, wanajua ni albamu, lazima uwe na albamu basi ndipo uuze. Lakini saa hizi tunaangalia hata platform za kusambazia hizo albamu zimebadilika. Zamani unakuta walikuwepo sijui Umoja Studio, walikuwa wanasambaza kazi za watu, lakini kwa miaka ya hivi saizi hata wale makampuni mbalimbali ambayo walikuwa wanasambaza album hayapo kutokana na njia hata za usambazaji zimetofautiana. Saizi unakuta watu wanauza nyimbo zao online, unakuta watu wanafungua Boomplay, wanafungua Tune, wanasambaza hivyo nyimbo zao. Sasa sisi wa gospel nadhani sijui tuna changamoto gani, sijui labda ni wagumu kuelewa au kwamba hatujapata mtu ambaye akatuambia labda albamu, kazi ya albamu ni nini na kwa nini watu wanafanya album, ili angalau labda na sisi tungeweza kutafuta platform nyingine ambazo tutasambazia kazi zetu, lakini pia tutaweza hata kupata kipato kutumia zile platform mbalimbali.
Au sio?
Yeah.
Hiyo imekaa njema sana. Na sasa hivi ukiangalia mziki wa gospel, kila mtu akijiona ametoa nyimbo kali ndo anajiona yeye ndo mkubwa. Unafikiri nini ambacho kinaweza kikasababisha kwamba huu ni mwimbaji mkubwa na huyu mdogo?
Mwimbaji mkubwa kwanza lazima awe mnyenyekevu. Neno la Mungu lenyewe linasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili Bwana mwenyewe awakweze kwa wakati wake mwenyewe. Kwamba mwimbaji mkubwa ni yupi? Ni yule ambaye kwanza amejua hofu ya Mungu na ameelewa ile kazi ya Mungu ambayo iko ndani yake inamhitaji afanye nini. Unajua katika kazi ya Mungu yoyote, uwe mchungaji, uwe mwimbaji, uwe mwombaji, uwe fanye nini, cha kwanza tuna kazi kubwa, kwanza tumtambulishe Mungu, afu ndipo Mungu mwenyewe sasa ataona zile juhudi zetu na ataona kile ambacho kitu tunakifanya, atatuchukua sisi, ataanza kututambulisha.
Au sio?
Yeah.
Sasa imekaa njema sana. Na tunawezaje sasa kumsaidia mtu ambaye ndo kwanza anataka kutunga kazi, anataka kuiachia kazi lakini anakosa pa kuanzia? Unafikiri the best way kuanza kwenda studio, kuanza kurekodi, msaidie huyu mtu ambaye anakusikiliza, anawezaje akasimama pale alipo?
Kwanza inabidi aanze kama ni yuko kanisani, inabidi aanzie pale kanisani. Aanzie pale pale kanisani kwanza kuimba, Kama kweli ana plani za kuja kwenda studio, yupo ni mwanafunzi, yupo kazini, sehemu yoyote aliyopo, inabidi kwanza aanze kuimba na pia aanze kumwomba Mungu ili azidi kumpatia jumbe, lakini pia awe ni mtu msomaji wa neno, ili kwa sababu nyimbo zenyewe tunazoimba lazima uwe na kuimba kwanza ni kumtangaza Mungu. Na ili umtangaze Mungu lazima kwanza ulijue neno la Mungu. Kwa hiyo kwanza hapo hapo kabla hajaenda studio, kwanza amjue Mungu na Mungu yule akae ndani yake, ili Mungu aweze kufanya kazi pamoja na yeye.
Au sio?
Yeah.
Jema sana. Wanasema sana waimbaji wengi hawajaokoka. Ni kweli? Na kwa nini?
Kukoka? Kukoka kwa nini? Kukoka wanamaanisha yani kwamba waimbaji wengi hawajaokoka. Sijajua wanakuwa wanabeba zana gani wanavyokuwa wanamaanisha, kwa sababu hiyo zana ya kuokoka.
Bwana, tuko na Lugano Edom, kazi yake tumesikiliza inaitwa Naona Vyema. Kwa nini Naona Vyema?
Naona vyema hiyo ni kama nilivyokuambia, mimi nafanya kazi ya kuinjilisti, lakini pia nafanya kazi ya kumtambulisha Mungu kwa mataifa mbalimbali. Hiyo naona vyema ni wimbo ambao umekaa kama kimajigambo, nawaambia mataifa kwamba namna gani mimi najisikia ninapokuwa na Yesu. Huo wimbo najua nilifanya wakati bado nikiwa nasoma. Nilikuwa na maswali mengi, unajua wanakuuliza wanasema wewe ni kijana, wewe mbona unaonekana bado mdogo mdogo hivi, huyo na Yesu wako vipi? Wewe kweli utaweza na Yesu? Yaani huo wimbo nao ni kama message tu, namna gani mimi yani namna gani najisikia ninapokuwa na Yesu ndani ya moyo wangu, au namna gani huyu Yesu anatenda nini ndani ya maisha yangu. Unakuta kuna wakati mgumu, kuna mapito mengi tunayokuwa tunapitia, lakini ninapokuwa na Yesu mimi huwa nakuwa salama sana. Najiona niko salama yani kabisa kuwa na Yesu. Yani hiyo pia yani unajua ni raha ambayo siwezi nikaielezea kiundani zaidi.
Au sio?
Yeah.
Sawa, kuna kazi mpya umekuja nayo, inaitwaje?
Yeah.
Afu nipatie hiyo kazi tu press. Iko hapo.
Yeah, inaitwa ni kazi ya kuabudu na Kristo, lakini inamzungumzia Kristo mwenyewe. Ni wimbo ambao umebeba maneno ya sifa na maneno ya shukrani kwa Mungu wetu kwa namna ambavyo anazidi kututendea siku hadi siku katika maisha yetu.
Sawa, wewe producer wako ni nani?
Hapo zangu mimi kwa sana sina producer ambaye ni rasmi ambaye anafanyaga kazi yangu, ila kwa kazi nyingi nitasema nimezifanya kwa G-Love, ni anatokea God Can Media. Yep.
Yaani ndo mtu ambaye anafanya kazi zako sana.
Yeah, ndo amefanya kazi zangu sana. Amefanya ile naona vyema, lakini akafanya ile ya kuabudu wewe upo, lakini pia ndo ameweza kuifanya hata hii hapo ambayo inasema unaishi. Yeah.
Okay.
Yep.
Sawa, acha tukaisikilize hiyo kazi ambayo inaitwa Unaishi. Baada ya hapo tutakuja kupiga tena story. Yuko hapa mtoto wa Edom yuko hapa na kila kitu kinakuwa kinakwenda sawa kabisa. Ngoja tufanye kitu hapa kimoja, alafu tukaipress hiyo kazi tuweze kusikiliza, kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa.
Bora na original kwa gharama nafuu sana. Nasha Digital.
Unaishi wakujue Bwana. Najua kuna walimu wengi, pia kuna wachungaji wengi, pia kuna miungu mingi sana. Najua kuna walimu wengi, pia kuna wachungaji wengi, pia kuna miungu mingi sana. Lakini kwangu mimi Mungu ni mmoja, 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 aliye Baba, mwalimu wa wengi wengi wengi. Katika wewe ninapata vyote, sitapungukiwa kitu we. Katika wewe ninapata vyote, sitapungukiwa kitu we. Bwana ni mmoja tu ambaye ni Yesu, vitu vyote vimekuwamo kwa huyo Yesu, na mimi nimekuwamo kwa huyo Yesu. Yesu, nitaimba sifa zako Bwana, mataifa wote wakujue,
Zako Bwana,
Wewe ni mwanzo tena ni mwisho.
mataifa wote wakujue
Mpya kwa mara ya kwanza.
kwamba wewe ndiwe unaweza.
Gospel mpya.
Tena Baba wewe unaishi.
Unaweza, unaishi, wakujue Bwana.
Yes, kazi unasikiliza inaitwa Unaishi, iko YouTube sasa hivi. Nenda YouTube andika Lugano Edom Unaishi kwa YouTube, kaitazame bonge moja la kazi na likawe bless kwanza hapo ulipo, kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Mimi ni Yuda Jay, niko na Lugano Edom, amereview kazi yake inaitwa Unaishi kwenye Gospel Drive ya Baraka FM. Dakika kama 4 hapa za kuona story, alafu endelea na majukumu mengine. Unaishi, nimeona hapa kama kwenye YouTube una nyimbo nyingi sana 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 sana. Zina album tofauti ama ni kwenye album moja?
Hizo bado nadhani zitakuja kuwa kwenye album moja. Bado mpaka sasa sijaachia albamu yoyote, lakini nadhani zitakuja kuwa kwenye album moja.
Ila una uhakika.
Oh, yeah. Zitakuwa zote kwenye album moja. Zitakuwa kwenye album moja. Yeah, zitakuwa kwenye album moja.
Au sio?
Yeah.
Very nice.
Nadhani bado tunamsikiliza Mungu, sijajua ni lini ambapo nitapewa kibali ili niweze kuachia album.
Okay.
Lakini kwa saizi yes.
Au ukioa.
Sijajua kibali kinakuja lini. Sinajua, sauti ya Mungu hatujui inakuja lini.
Yes, ukiwa uone afu mwambie Mungu. Au Mungu akuonyeshe akuambie wewe.
Kuna mawili. Yeah.
Ndoa lini mzee?
Habari ya ndoa sina idea.
Kwamba uko single.
Yeah, niko single.
Haya bwana. Haya, taja namba yako.
Namba yangu ya simu ni 0758706372. Yeah. 0758706372. Napatikana WhatsApp na call ya kawaida, lakini pia kwenye media anaweza akanifollow Facebook, Instagram, Twitter kwa jina la Lugano Edom. Hilo hilo ataipata.
Shukrani sana. Nini sasa tutegemee baada ya kuachia kazi?
Baada ya kuachia hiyo kazi, nadhani bado ni mfululizo wa kazi nyingine zaidi ya hizo. Kikubwa tu ni waombe ambao wanasikiliza Baraka FM, lakini pia ambao wanazidi kunifuatilia, wazidi kutoa support kwa kusambaza hizo nyimbo. Unajua hizo nyimbo mimi nimeimba sio zangu. Mimi napenda kusema hizo ni nyimbo zetu. Mimi tu nimepewa package, nimepewa tu ujumbe ni uimbe, lakini mwenye kazi ya kuendelea kusogeza sehemu nyingine yule atakayesikiliza na atakayeona huu ujumbe unafaa ufike sehemu fulani na fulani, kwamba nahitaji zaidi watendakazi ambao wana moyo wa utayari, ambao watakuwa tayari pia kunisaidia kusambaza kwa watu wengine zaidi.
Thank you for your time, bro.
Asante sana, nashukuru kwa kipindi.
Na Yuda J.